HaleluyaTv, changing the world from pain to praise.
Na mtazamaji wa Haleluya TV, nguvu ya Omega mwana wa Mungu, popote pale ambapo unanitazama kupitia Haleluya TV, kupitia kifaa chako chochote, basi unanitazama ukiwa katika maeneo mbalimbali. Inawezekana ukawa nyumbani kwako, inawezekana ukawa kazini kwako, inawezekana unatumia pia simu yako au unatumia screen yako, basi vyote hivyo unavitumia kwa ajili ya kuweza kunitazama. Mimi nazungumza na wewe, naitwa Lucas Masungwa, nikiwa nazungumza moja kwa moja kutokea eneo la Kawe jijini Dar es Salaam. Kawe ni moja kati ya maeneo maarufu sana kwa hapa jijini Dar es Salaam. Ni maeneo ambayo yana wakazi wengi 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 sana katika jiji hili. Na nyuma yangu unaweza kuona baadhi ya magari ambayo magari haya basi ukipanda yanakupeleka moja kwa moja kuweza kushuka katika kile kituo cha Afrikana ambacho ukishuka katika kile kituo basi utakuwa ukielekea moja kwa moja kanisani, kanisa la Omega kwa mtu wa Mungu Nabii SS Rolinga, ambapo siku ya kesho ambayo ni Ijumaa, ambayo itakuwa ni Disemba 31 mwaka huu wa 2021, basi kuna mkesha mkubwa sana ambao mkesha huo utakuwa ni mkesha maalum kwa ajili ya kuweza kuuaga mwaka 2021 na kuukaribisha mwaka mpya wa 2022. Kuna mkesha mkubwa sana kanisani ambapo mtu wa Mungu ameuandaa kwa ajili yako mwananchi na mkazi wa eneo hili la Kawe ambapo mimi nimesimama siku ya leo, lakini kwa mkazi wa Dar es Salaam pia na maeneo yake mbalimbali mbali, pamoja na maeneo ya nje ya jiji la Dar es Salaam pia na mikoa ya karibu Morogoro, Pwani, Iringa, Dodoma, kote huko, basi mtu wa Mungu Nabii SS Rolinga anawakaribisha sana katika mkesha huo ambapo itakuwa ni siku ya kesho. Bado hujachelewa, popote pale ulipo, hata ukiwa mikoani, basi hakikisha umepanda basi na kuweza kufika Dar es Salaam. Na ukifika Dar es Salaam basi uelekeo ni kuelekea unapanda magari yanayoelekea Tegeta au Boko au Bunju. Ukipanda magari hayo basi unashuka sehemu panaitwa Afrikana. Ukishuka tu pale Afrikana basi utapata kuelekea moja kwa moja kanisani kwa mtu wa Mungu Nabii SS Rolinga. Na ukiwa pale njia panda katika eneo hilo la Afrikana, basi utakutana na bango kubwa sana, bango hilo ambalo linakuelekeza moja kwa moja kuweza kufika kanisani. Nyuma ya apartment za Jangwani Sea Breeze ndipo ambapo kanisa linapatikana. Na hivi ninavyozungumza na wewe, kuna watu wengi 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 sana ambao wameshaanza kumiminika kwa ajili ya ibada maalum ya mkesha huo. Kuna watu kutoka Uingereza, kuna watu kutoka Kenya, kuna watu kutoka Uganda, kuna watu kutoka mataifa mbalimbali ulimwenguni. Wote wamekuja hapa nyumbani Tanzania tayari kwa ajili ya kupokea kile ambacho Mungu ameachilia, Mungu ameandaa kwa ajili yao, kwa ajili yako wewe unanitazama, kwa ajili yangu mimi mwenyewe na kila mtu ambaye Mungu amemkusudia, basi naamini atakuwa ni moja kati ya watu ambao watahudhuria katika mkesha ule. Na jana tulipata nafasi pia ya kuzunguka katika baadhi ya maeneo mbalimbali. Tulizunguka katika eneo la Mwenge, basi tukazungumza na wafanyabiashara wengi sana. Tulipata nafasi ya kuzunguka katika stendi ya Makumbusho, tulizunguka katika stendi ya mawasiliano na uliwasikia watu wengi sana namna ambavyo wamekuwa wako tayari, wamejiandaa ili kuweza kupokea mwaka kivingine, kupokea mwaka wakiwa na Mungu, kupokea mwaka wakiwa kanisani na mtu wa Mungu Nabii SS Rolinga. Basi yote hayo ni shamra shamra kuelekea mwishoni mwa mwaka huu wa 2021 ili kuweza kukaribisha mwaka mpya wa 2022. Basi mimi nakwambia wewe usikose, ni kuanzia saa 2 kamili za usiku siku ya kesho ambao itakuwa ni siku ya Ijumaa, kuanzia saa 2 kamili za usiku basi mpaka pale ambapo Mungu atatupa neema ya kuweza kuhitimisha, ndipo ambapo basi tutakuwa tumepokea kile ambacho Mungu alikuwa ametukusudia kwa kipindi chote cha mwaka huu wa 2021 ili kuweza kukaribisha mwaka mpya wa 2022. Endelea kuitazama Haleluya TV. Mimi naitwa Lucas Masungwa na nakwambia basi hutapoteza chochote kuitazama Haleluya TV. Bado tuko katika eneo hili la Kawe. Endelea kufuatana nasi na tutakupeleka upate nafasi ya kuwasikia wananchi wengi wa Kawe wakizungumza namna ambavyo wamejiandaa kwa ajili ya kupokea mwaka mpya wa 2022. Mtazamaji wa Haleluya TV, bado tuko hapa katika eneo la Kawe. Bado na zunguka katika mitaa hii ili uweze kupata nafasi ya kuzungumza na watu mbalimbali namna ambavyo wao binafsi mwaka huu wa 2021 ulivyokuwa na namna ambavyo basi wamejiandaa kuweza kupokea mwaka mpya wa 2021. Kuna ndugu yangu hapa nataka nimuulize maswali mawili. Bwana, habari yako?
Salama.
Majina yako nani?
Peter Anton Thomas.
Bwana Thomas, wewe hebu tuambie mwaka 2021 ulikuwaje kwako kama kijana?
Mimi mwaka 2021 kwangu mimi ulikuwa mzuri, safi, ulikuwa mzuri.
Ndio. Kizuri kipi hasa?
Yaani kwamba cha kumshukuru Mungu kwamba cha kwanza mzima mpaka leo nakaribia kuiona 2022, ndio maana sema nimeanza vizuri na naumaliza vizuri.
Hebu tuambie namna ambavyo wewe umejiandaa kumaliza mwaka 2022, kukaribisha mwaka 2022.
Kujiandaa ndo hivyo hivyo, tunapambana ili kwa ajili ya kukaribisha mwaka 2022.
Umejiandaa nini yani kama kijana?
Kama kijana, yaani kwamba mimi kama mimi nimejiandaa ni kwamba 2022 naianza janzaje yani. Katika maisha yangu, yani kwamba naanza janzaje katika safari yangu ya maisha.
Sawa sawa. Basi sisi tunakutakia maandalizi mema.
Asante.
Asante sana. Naam, mtazamaji, bado niko hapa na naendelea kuzungumza na watu mbalimbali ambao wanatuelezea mwaka wao wa 2021 jinsi ambavyo umekuwa, ulikuwa ni mwaka wa namna gani? Basi yote hayo unayapata kupitia Haleluya TV moja kwa moja. Nimekutana na washikaji hapa. Jamani, mambo vipi?
Mambo fresh.
Bwana, hebu tuambie majina yako kwanza.
Naitwa Hussein Yusufu.
Bwana Hussein, mimi nazungumza na watu mbalimbali kupitia Haleluya TV. Mwaka 2021 ulikuwa ni mwaka wa namna gani kwako kama kijana?
Kwangu kama kijana kidogo ulikuwa mgumu kimazingira.
Ugumu wake ulikuwa ni nini hasa?
Ugumu tu kwenye utafutaji kwa upande wangu.
Kwa mwaka 2021 sasa wewe umejipangaje?
Huu mwaka nimejipanga kivingine kabisa kutokana na mwelekeo na kuwa mzuri huko mbele tofauti na mwaka 2021. Yeah.
Kwa 2022 tunatarajia mambo makubwa kutoka kwako.
Utakuwa kuzuri sana kwa upande wangu.
Kipi hasa ambacho unahisi kitabadilika 2022?
Mimi naona kama ajira zitakuwa nyingi tu kwa vijana na maendeleo mbalimbali.
Okay. Una watu ambao wanatamani kuwasalimia kidogo kupitia Haleluya TV. Wape salamu za mwaka mpya.
Yeah. Bwana, napenda kuwapa salamu ndugu zangu wote wanaonifahamu.
Majina wote. Bwana, mambo vipi ndugu yangu?
Poa, vipi?
Bwana, tuambie majina yako.
Naitwa Bigi.
Bigi. Bigi, kwa nini waliamua kuita Bigi?
Mapendekezo ya wazazi wangu ndio jina nililopewa mzee.
Bigi, mwaka 2021 kwako ulikuwa ni mwaka wa namna gani?
Mwaka mzuri mjomba, tumemaliza fresh, tunashukuru Mungu. Hatuna majanga, hatujafanya kitu chochote kibaya, tupo fresh.
Kama kijana umejipangaje kukaribisha mwaka mpya wa 2022?
Mwaka 2022 tutaupokea hivyo hivyo kama vijana, tutawajibika kama jinsi inavyotakiwa. Fresh, tutaendana sawa na sera za kiongozi wetu fresh. Yeah.
Bana, asante sana. Haya bana, nilikuwa naongea na jamaa zetu hapa, ndugu zetu, marafiki zetu ambao wao wako kijiweni wamekaa na wanaeleza namna gani ambavyo mwaka 2021 ulivyokuwa kwao, wakiwa wamejiandaa vya kutosha ili kuweza kupokea mwaka mpya wa 2022. Wewe pia utatuambia popote pale ulipo, uko wapi? Basi tuambie kule uliko wewe mwaka mpya wa 2022 umejipanga kupokea namna gani? Lakini wakati huo huo tuambie pia mwaka 2021 ulikuwa ni mwaka wa namna gani kwako? Ulikuwa na baraka kiasi gani? Ulikuwa na mapambano kiasi gani? Basi yote hayo tunatamani kuyasikia kutoka kwako. Dondosha ujumbe wako mfupi hapo kwenye live chat ya Haleluya TV. Nasi tutaupata moja kwa moja ujumbe wako na utatushirikisha. Lakini pia kama una mgonjwa nyumbani au una changamoto yote ambayo unatamani basi kupitia madhabahu takatifu ya Omega, mtu wa Mungu Nabii ssrolinga aweze kukuombea katika ibada maalumu ya mkesha wa mwaka mpya, basi hakikisha unaandika ujumbe wako mfupi pia hapo. Tuambie ni changamoto gani ambayo umeipitia kwa mwaka huu, kama ni ugonjwa, kama ni masuala ya kazi, masuala ya kifedha, masuala ya kimahusiano na vitu vyote hivyo. Wewe dondosha ujumbe wako mfupi hapo, nasi tutaweza kupata na kumfikishia moja kwa moja mtu wa Mungu Nabii ssrolinga, na yeye basi kwa neema ambayo Mungu amempatia ataweza kuiwasilisha hoja yako mbele za Mungu moja kwa moja, na Mungu kwa hakika tunayemwabudu, Mungu tunayemtumikia atakutana na haja ya moyo wako kuweza kukupatia majibu ya kile ambacho kimekutesa kwa muda mrefu sana. Bado tuko Kawe, tunaendelea kuzungumza na watu mbalimbali katika eneo hili kuweza kuwasikia namna gani ambavyo wao mwaka wao umekuwa ni mwaka wa namna gani, kama kulikuwa na changamoto zozote basi yote hayo unayapata kupitia Haleluya TV. Bwana, niko na jamaa mwingine hapa nataka atusalimie kidogo. Maana habari yako?
Habari yangu nzuri sana.
Bwana, tuambie majina yako.
Swai Abdul Salvatore Swai.
Swai, wewe unafanya nini Dar saizi badala ya kuwa Moshi?
Niko kwenye daladala.
Aha, Moshi hujaenda? Aha. Swai, mwaka 2021 ulikuwaje kwako?
2021 maisha yalikuwa mazuri sana, sema Mama Samia kabana bana. Matrafiki ndo kamata barabarani.
Kwa hiyo mwaka 2022 umejipangaje kibiashara?
2021 22 hapa.
22.
Nasema nataka niombe Mama Samia aweze kupunguza ile tusikamate sana barabarani.
Tunaukaribisha mwaka. Okay. Ndio ombi lako hilo.
Ndio ombi langu mimi.
Sawa. Na umejipangaje wewe na Mungu wako mwaka 2022?
Mungu asaidie niweze kuendelea kuishi muda mrefu na kama hivi ninavyoishi. Niombe Mungu aweze kusaidia nipate maisha salama na heri duniani.
Bana, tunakushukuru sana na tukutakia kazi njema. Wewe ni dereva wa daladala au ni konda?
Dereva daladala Mbezi Kawe.
Daladala yako inaelekea wapi? Okay, bana, kazi njema.
Namba 1. Sema lakini kwamba oni langu huko kama unaona kwenye TV, mwambie Mama Samia, matrafiki akitaka hata buku wachukue. Lakini wanataka elfu hizi mbili.
Haya bana, asante sana.
Kuna watu wanawasiliana Ubungo.
Asante sana, asante sana. Bana, tunazungumza na ndugu yetu hapa lakini yeye ni dereva wa daladala na ana maoni yake makubwa ambayo anatamani kuyatoa, lakini tunashukuru yote katika yote. Mwaka wake ulikuwa ni mwaka mzuri, anasema ni mwaka ambao kuna changamoto za hapa na pale, lakini mambo yameenda sawa. Kwa hivyo basi ndivyo mambo yalivyo katika maisha ya watu, mtu mmoja mmoja. Na nimekukumbusha tuna wewe pia utuambie mwaka wako ulikuwa ni mwaka wa namna gani, mwaka 2021, na unajipanga vipi kukaribisha mwaka mpya wa 2022 ambao ndio umebakiza masaa machache sana kutoka hivi sasa kuweza kufikia mwaka huo wa 2022. Basi unaendelea kuitazama Haleluya TV. Bado tuko katika eneo la Kawe, endelea kufuatana nasi na tutakuletea watu wengine zaidi, na tutaendelea kutembea katika eneo hili la Kawe na uweze kupata kusikia watu wengi wakizungumza namna gani ambavyo wamekuwa na mwaka wa tofauti au mwaka wenye changamoto, mwaka wenye fursa nyingi kwenye maisha yao ya kila siku. Mimi naitwa Lucas Masunga, nyuma ya kamera yuko Aban, director Hope Ezekiel pamoja na Godlisten.
Haleluya TV, changing the world from pain to praise.